Nimesikitishwa sana na wana Watanzania ambao hawajitambui kwamba hii mali ni ya kwao, na ndio maana niliuliza na nikasema pale tungefika ungeweza kuona pale mandhari yalivyokuwa mazuri. Kuna sehemu za kupumzika, kuna vyoo, kuna nini, yani kulikuwa kunapendeza kabisa. Sasa wanatoka Watanzania wachache wanakwenda kuvunja mali ya serikali. Sasa mimi maagizo yangu kwa hili, fanyeni kila linalowezekana, na wapeni wiki moja kuhakikisha kwamba mnawabaini hao watu ambao wamefanya hivyo vitendo, kwa sababu sisi Same sio haiko Marekani, Chome haiko sijui wapi, iko hapa. Na mwenyekiti wa kijiji nilikuambia pale, ukaniambia na mheshimiwa diwani yuko hapa. Sasa mimi nimeshirikiana na mheshimiwa mkuu wa wilaya, ndani ya wiki moja mimi nipate jibu watu hao wamepatikana, ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Hilo la kwanza. La pili ni marufuku wachimbaji wa madini wadogo wadogo kuja kuingia kwenye hifadhi na kuchimba madini. Tukikukamata, ziko sheria itachukua mkondo wake. Lakini mheshimiwa diwani na mwenyekiti, nyinyi ndio mnakaa na watu hivi. Watu wanaochimba madini wanatoka wapi? Wanatoka mbali wanakuja hapa au wanatoka maeneo haya ya Chome? Na hata kama wanatoka mbali, maana yake wana watu hapa Chome wanawaelekeza. Hivi mtu aweze kutoka Mbeya akaja akajua kama kuna madini hapa, lakini watu wa Chome wanajua. Kwa hiyo mchukue hatua. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hatuwezi kuvumilia uharibifu wa mali, hata ukataji wa miti kwenye hifadhi hatuwezi.